Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali na taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, faini, masuala ya faini, weekend ndio hivi, mambo ni mengi. Sasa kuna taarifa kuhusiana na faini ambayo wamekumbana nayo Yanga, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambavyo imeweza kuweza kutolewa. Sasa pia tutafahamu upande wa wahusika ambao ni Yanga kwenye hili wanasema nini, wanazungumza nini kuhusiana na faini ambazo wameweza kuweza kukutana nazo, na unafahamu tathmini huwa inafuatiliwa au matukio ambayo yalitokea kwenye michezo huwa yanachukua muda, alafu baadaye kamati inakaa na kuweza kuyatolea maamuzi. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, basi hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, utapata taarifa zote za kimichezo. Hakikisha umejiunga kwa kusubscribe. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, basi fanya hivyo ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Na mimi hii ndio kazi yangu, kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kipo, kitu gani ambacho kinaendelea. Vitu ni vingi, mambo ni mengi, na kati ya hayo yote lakini kuna umuhimu wa kuweza kuyafahamu. Sasa nina taarifa kuhusiana na kikosi cha Yanga au timu ya Yanga inawahusu hii moja kwa moja, kwa sababu waliotajwa ni watu ambao ni watendaji au ni watu wanaofanya kazi ndani ya timu hiyo ya wananchi. Yupo afisa habari Hassani Bumbuli na msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara, ambao wamepigwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja na kamati ya uendeshaji pamoja na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kama umefuatilia kwa hizi siku mbili tatu, pia ilitoka taarifa kuhusiana na wazee wa Yanga ambao walizungumza na kulalamikia kuhusiana na swala zima la baadhi ya maamuzi wamekuwa hayaendi vile ambavyo yanatakiwa, yani haki wamekuwa hawaipati Yanga, na ikitokea wameteleza kidogo wamekuwa wakiadhibiwa. Sasa katika taarifa ambayo ilitolewa na bodi ya ligi kuu imesema kwamba walifanya kosa la kuwashutumu waamuzi wa ligi kuu bara kupitia mkutano wa waandishi wa habari. Kosa walilofanya ndio hilo, kwamba wameshutumu waamuzi kupitia kwa vyombo vya habari walipozungumza na vyombo vya habari. Na namnukuu au acha tukukumbushe, amenukuliwa Manara na Bumbuli wakizungumza na wanahabari Februari 8 kwenye ukumbi wa mikutano wa klabu hiyo, ambapo walishutumu waamuzi wa ligi kuu kwa masuala mbalimbali walioyahusisha na upendeleo. Ndivyo ambavyo imeelezea hiyo taarifa ambayo imeweza kuweza kutolewa maamuzi au maamuzi yameweza kuweza kufanywa na TPLB. Amesema kuwa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mpira wa miguu, mtunza muda katika mechi ni mwamuzi peke yake ndiye ambaye anatunza muda. Kamati imetoa onyo kali kwa wote wenye tabia ya kuhoji swala la muda wa nyongeza katika mechi za ligi. Na hii pia nafikiri alikuwa akizungumzia takwimu zile, na akataja kwamba Yanga kwenye michezo ambayo ameicheza ameongezewa dakika 35 kitu kama hicho, alafu Simba ameongezewa zaidi ya dakika 70 kwenye michezo ambayo ameshakwisha kuweza kuicheza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tuhuma hizi zikaenda moja kwa moja kwa waamuzi, na ikaonekana kwamba waamuzi wamekuwa wakipendelea upande mmoja au wamekuwa wakipendelea Simba kwa tafasiri ambacho kila waliweza kuweza kukizungumza wao, pamoja na malalamiko mengine au shutuma nyingine ambazo zilikwenda moja kwa moja kwa waamuzi na mambo mengi ambayo yameendelea kwa wiki. Kweli wiki ilikuwa busy sana na kuna watu wamefika weekend wamechoka, ila mambo yanakwenda vizuri, kila kitu kinaendelea kama ilivyo takiwa kuwa. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo imetufikia. Kwa hiyo faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa ambalo limeweza kuweza kutajwa. Unaona mtazamo gani kuhusiana na hili au kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuweza kutokea cha kuweza kupigwa Faini. Na kukumbusha uweze kujiunga pia kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Wacha nikukumbushe kila ambacho walikizungumza sasa pia siku ya pili yake wazee wa Yanga.
Chombo kinaendesha michezo Tanzania. Wameleta ushindani mzuri, wanafanya kazi zao vizuri na wanajituma TFF. Mashindano yamekuwa ya upinzani sana. Tunashukuru Azam TV kutoa pesa katika timu zote, zimekuwa na ushindani mkubwa sana, ni wa kusisimua. Kutoka Azam TV watoe pesa katika timu hizi mbalimbali, tumekuwa na msisimko mkubwa. Lakini mimi nawaonea huruma TFF. TFF wana matatizo, matatizo yake unakuta wanapata amri kutoka serikalini. Kuna mtu anawapa amri. TFF hawana matatizo, ile wanapewa amri kutoka serikalini. Kaja kusema TFF haifai, sisi tunaweza kwenda kuchezea timu nani Rwanda au Burundi, lakini hawakufanywa chochote. Lakini Yanga wakifanya kitu kidogo tayari. Kwa tunasema ya kwamba lazima haki itendeke. Marefari kwa nini nao hawatufevi sisi, hawatutaki sisi? Marefari wanaogopa amri kutoka kwa huyo mkubwa, anaobadilisha mara kwa mara michezo.
Jobu, wanahoja? Wazee wanahoja hawa? Hawa ni
Mi nadhani mjadala huu tulishaufunga.
mm.
Ya, sihitaji kuongeza neno tena.
Mm.
Mimi kuna kitu ambacho nadhani ni kikubwa, sijui kama Watanzania watakuwa wamekitolea macho, lakini kupitia kauli za wazee kuna kitu ambacho kinaweza kikazalishwa.
Mm.
Ukiwasikiliza vizuri wazee jinsi ambavyo wamezungumza, kuna kiongozi ambaye anawatumia TFF na waamuzi wanamwogopa huyo kiongozi kwa sababu ni kiongozi mkubwa. So baadhi ya wazee wamesema wataandika barua mpaka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu wakimwomba aunde jopo kama ambalo aliliunda kule Mtwara ili waweze kuchunguza pale TFF ni kiongozi gani ambaye anaitumia TFF.
Mm.
Kama watu mtaja, basi wao watafanyaje? Watamtaja huyo kiongozi.
Mm.
Mwaka 2014 taifa la Nigeria liliingia katika wakati wa kufungiwa kabisa na FIFA, kutoshiriki mashindano yote ya kimataifa baada ya serikali kuingilia masuala ya soka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza ukampelekea Mheshimiwa Rais akareact, na kisha react ni tayari serikali imejihusisha na masuala ya soka. So FIFA inawafungia moja kwa moja. Sijui kama tunaelewana.
Mm. Mi kukatisha tu kwa ufupi, na tamani sana wazee wa Yanga wamtaje, yaani wao wenyewe wamtaje ili wasituweke katika
Huyo kiongozi.
Sintofahamu.
sintofahamu. Yaani hii wala hahitaji sana kuzunguka huku kwenda huku,
Kweli.
Unajua uzuri wa kumtaja, swali zuri linakuja kwenye uthibitisho.
wamtaje.
Basi.
Kwa kama hawamtaji manake wanahisi au wanagesi
Sasa mpaka wametoka kusema hivyo hawana uthibitisho.
Wanahisi.
kwamba
Mi nadhani wanahisi, lakini kuwa kama wana vivid evidence kabisa, uthibitisho kabisa kama ni fulani.
Kwa sababu katika hali ya kawaida tu Job, viongozi hata hawa wa serikali pia wapo ambao ni Simba, wapo ambao ni Yanga. Umeelewa hicho kitu eh?
Si mpaka timu za bunge, si kuna mpaka timu za bunge za Simba na Yanga.
Simba, Yanga. Sasa wao ambao wanamuhisi kwamba yeye ndio anasukuma TF.